Wana Mtwara, naomba tutambue ya kwamba taifa letu linajengwa na sisi wenyewe, na katika kujenga kwake sisi wote tunategemeana. Serikali inategemea wananchi, wananchi wanategemea serikali. Moja ya vyanzo vya mapato ambavyo vinasaidia katika kusukuma shughuli za kimaendeleo za nchi hii ni pamoja na kodi ya ardhi. Ziko kodi nyingi, ziko za TRA, ziko za madini, ziko za kilimo, ziko za mifugo na mengine mengi. Lakini kodi ya pango la ardhi ni sehemu ya kodi ambazo zinakwenda kuwezesha shughuli za kimaendeleo za taifa.
Elimu ya kuhusu ardhi hatujapewa. Yaani sisi hatujui ardhi ni nini, ina thamani gani na mmiliki wa ardhi ni nani. Mimi leo mnaponiambia nilipe, nasema hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, nalipaje mimi hela? Lakini kiukweli ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, lakini serikali ndio inamiliki ardhi kwa miaka 99 inavyosemekana. Kwa hivyo sisi tukipewa elimu kuhusu ardhi na tukapewa manufaa ya kulipa kodi ya ardhi, sisi kulipa kodi haitakuwa swala gumu. Mimi mzee wangu alifariki 2002, niko darasa la 7. Kwa hivyo zile kodi zikija, madai ya kodi yakija, mimi na saini. Tunapokea, hatujui kama tunataka tukalipe. Napokea, ilikuwa sijui shilingi 5,000, sijui shilingi ngapi, na saini naacha. Mwenyekiti anatoka. Yaani miaka tu ya huku juu ndio nikaja kuambiwa kwamba hizo mnazopewa ni madai ya kodi ya ardhi. Hiyo nyumba mnao.
Mimi kama mbunge wenu niwaombeni, haya madeni yanaweza yakalipika kama tutakuwa tayari kuamua sasa kwamba tunataka kulipa haya madeni. Lakini madeni haya yanaweza yakaongezeka kama hamko tayari kulipa haya madeni. Lakini kibaya zaidi, kuna mambo ya kisheria humu. Haiwezekani mtu upelekwe mahakamani kwa deni la shilingi 300,000, lakini adha ya kimahakama ina gharama vile vile. Kwa hiyo unachofanya kulipa, utakwenda kulipa deni kupitia njia ya kimahakama, lakini utakuwa umepoteza muda mahakamani, lakini kuna gharama ambazo utakuwa umezipoteza mahakamani.